Unajua wadau, kwa life unajipata kwa situation hauna kakitu na unatry ku make it. Uko na two options. Option one, either upeane a negative statement, useme "I can't do it" na ubaki hapo in poverty, ama ujiulize a very positive question, how do I do it? Sawa, ukijiuliza "How do I do it?", umefungulia akili yako possibilities za kumake it. Sasa ghetto inajulikana kwa watu wa resilient, watu wanakuwa na positive mindsets. Na kuna Empress alijiuliza hiyo swali, how do I make it? Nimeanza biz ndogo, nita grow aje? Sasa leo kwenye Ghetto Biz tumekuja Ghetto 45 hapa Migingo Market kuchapiana na yeye atuambie Equity ilikamaje through kwa biz yake, au sio? Hii ni Bizghetto. Come with I. Ah, niaje madhe?
Poa sana, mzuri sana.
Habari ya leo? Biz iko aje leo? Kabisa eh? Sasa madhe, biashara yako ulianza ikiwa kubwa hivi ama ulianza ikiwa ndogo?
Nilianza kakiwa kadogo kabisa, inaenda ikikua. Nilikuwa naleta tu mananasi na kangonia. Nikaenda hivi nikaanza kuleta na gari.
Hey. Na ilifika aje hapo kwa gari?
Niligrow na Equity Bank ndio imeniwezesha nifike hapo juu. Ilianza kunifund na loans, nikaenda nikiexpand biashara yangu. Mwalimu alikuja akatuelezea kuhusu Equity na nikasikia ni banki mzuri, nikajiunga nayo.
Okay, na sasa ulipewa loan peke yako ama mlipatiwa kama kikundi?
Tulichukua kama kikundi.
Oh, ile inaitwa Pamoja Bank. La, ah, hiyo si ni poa sana. Basi inamaanisha umeandika watu wengi sana kazi.
Wengi.
Ah, na ikifika wakati ya kuwalipa lazima uende mpaka Gatondo.
Equity imekuja, hii mambo ikawa nyepesi kwao. Sasa situmiangi fare ya kuenda kumalipa, natumianga kuwatumia na simu.
Sasa mama, kuna mtu pengine anaanza kama wewe, akona kale kagunia bado na anasikia maybe biashara imekuwa ngumu kwake. Unaweza muadvise afanye nini?
Sasa mtu anaanza biashara kama mimi venye nilianza ikiwa dogo, naweza muadvise ajiunge na Equity Bank. Juu akijiunga na Equity Bank wanaweza mufinance na loans na biashara yao iwe kubwa.
More fire. Ni tamu ukweli. Wadau, before saa niingie juu naona kama ndakula mingi, imekuwa ital. Kama unakuwaga na idea ya biz, unashinda umeprocrastinate, nitaanza nitaanza. I hope imekumotivate. Sawa sawa. Anza, start small, tafutana na Equity wakupeleke na rada kama vile umesikia hapa, au sio? Until next time, imekuwa Bizghetto. Shut up boy. Muo live.